Katika kipindi cha kampeni, vyama vyenu vitapata fursa ya kuwanadi wagombea na kuelezea sera na ilani za uchaguzi za vyama vyenu. Katika eneo hili, uzoefu unaonesha kuwa kipindi cha kampeni kunakuwa na joto kali la kisiasa linalotokana na baadhi ya watu kukosa uvumilivu wa kisiasa, hali ambayo inaweza kuhatarisha amani na utulivu wa nchi. Napenda kutoa rai kwenu na wafuasi wenu na kuwasihi kufanya kampeni za kistaarabu na hivyo kuepuka kufanya vitendo vitakavyoweza kusababisha uvunjifu wa amani na utulivu wa nchi yetu.
Kuna jedwali inaonyesha wagombea, mhusika, mahali na tarehe. Kwa mfano, utoaji wa fomu za uteuzi, wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, mhusika anayetoa hizo fomu ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini mahali tayari mlikwisha kusikia ni ofisi za tume zilizoko jijini Dodoma, eneo la uwekezaji linaitwa Njedengwa, kule karibu na chuo kikuu cha UDOM. Tarehe kuanzia tarehe 5 Agosti mpaka tarehe 25 Agosti. Sasa 25 Agosti ni siku ya uteuzi, lakini wanaweza kuanza kuchukua tarehe 5 Agosti, lakini kumbukeni kwamba wanapaswa kupita mikoani kutafuta wadhamini. Kwa hiyo sisi ofisi tunajipanga kuanzia tarehe 5 tuko tayari kutoa hizo fomu, na tayari tumeshawaandikieni barua vyama, mtupatie utaratibu mtakuja kuchukua ili kukwepa migongano. Tunasubiria hizo barua ili tujue nani atachukua saa 2, saa 5 na kadhalika kuanzia tarehe 5 kule Dodoma. Lakini kwa wagombea ubunge, mhusika ni msimamizi wa uchaguzi kule kwenye ngazi ya jimbo. Mahali fomu zinapochukuliwa ni makao makuu ya halmashauri. Lakini wao kwa sababu wadhamini wao ni wachache, hapa wanahitaji wadhamini 25 kwa kila mgombea kwa kila jimbo. Hapa ni tarehe 12 Agosti hadi tarehe 25. Wagombea udiwani wanahitaji wadhamini 10 tu kwenye kata anakotokea. Mahali pa kuchukulia nani anahusika ni nani, watachukua hizi fomu kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi kwenye ngazi ya kata na makao makuu ya kata. Lakini na wao wanaweza kuanza kuchukua hizo fomu kuanzia tarehe 12 mwezi wa 8. Nchi nzima wanajua hilo, tumeshatoa taarifa hiyo na fomu zitapatikana huko huko.
Mimi naitwa Rashidi Lai, katibu mkuu wa chama cha AFP.
Anyway, wewe utafuata. Ehe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikupongeze sana wewe kwa niaba ya tume na kupongeza kwa sababu hotuba yako ya ufunguzi imesheheni majibu mbalimbali katika mkutano huu, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Mkurugenzi, pia hotuba yake imesheheni pia majibu ambayo pengine tungeuliza katika mkutano huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee nishukuru sana serikali kwa sababu kwa mara ya kwanza Tume ya Taifa ya Uchaguzi mnawaeleza wadau wa uchaguzi ambao ni sisi viongozi wa vyama vya siasa kwamba katika uchaguzi wa mwaka huu pesa zinazotumika au zitakazotumika kwa ajili ya kushughulikia masuala ya uchaguzi zimetoka mfuko wa hazina ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili ni la heshima sana kwa sababu kama chombo kinachoratibu uchaguzi wa taifa letu leo mnatuambia tutatumia pesa katika mfuko wa serikali kwa maana ya kodi ya wananchi. Hii ni heshima kubwa sana katika taifa hili. Na hapa sasa labda mimi ndo niseme tu kwamba tukizungumza uhuru hapa sasa ndo tumepata uhuru kamili, kwa sababu tunakwenda kutengeneza viongozi wa taifa letu kwa pesa kutoka katika mfuko wetu wenyewe. Hakuna masharti yoyote tutakayowekewa kutoka kwa mtu yoyote mwingine kutoka katika nchi nyingine duniani. Na hili neno si dogo, ni neno kubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti.